Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mfalme King Kiba mwenyewe. Anakwambia kama Bahati Sandakarawe, bebu usinichukulie poa. Kuna watu wananinani huko sijui nini. Da, mashairi sijashika vizuri. Ndio kwanza ngoma mpya inaitwa So Hot kutoka kwa King Kiba mfalme mwenyewe. Sasa taarifa ambayo nimekusogezea ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya Alikiba katika YouTube channel yake siku ya leo. Ameweza kuupload video yake ya ngoma inaitwa So Hot, lakini pia tuliona asubuhi aliweza kuachia audio na hatimaye usiku wa leo ameweza kuachia video inakwenda kwa jina la So Hot. Sasa watu mbalimbali wameweza kuizungumzia video hiyo kwa namna ya tofauti. Kiukweli video ni nzuri kwa kuitazama, alafu pia tumeona watu wameweza kuichangamkia ndani ya muda mfupi, imeweza kupata views ndani ya masaa 2 imeweza kupata wale viewers zaidi ya 100,000 kwa muda ambao mimi niliitazama. Kwa hiyo nikasema si mbaya nije hapa tupige story mbili tatu, mimi pamoja na wewe uweze kuniambia kwa upande wako umeitazamaje video ya Alikiba. Kwa upande wa audio umeona ina sound vipi? Ukiangalia upande wa video, video vixen alihusika mle ndani, mandhari tunasema kwamba location, yale madafu namna ambavyo inatumika pale, watu wanacheza mpira wa ufukweni sijui nini. Unaweza pia ukadrop comment yako ukatuambia kwa upande wako unaichukuliaje ngoma mpya ya Alikiba ukilinganisha na ngoma ambayo ametoa miezi 2 iliyopita. Unaweza ukadrop comment yako alafu mimi nitapita na. Tunafahamu kwamba Dodo aliitoa tarehe 8 mwezi wa 4 na leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 6 ameachia So Hot. Ali anaenda na tarehe 8 mwezi wa 4 aliachia Dodo, tarehe 8 mwezi wa 6 ameachia So Hot. Kwa hiyo kuna kitu fulani pia ambacho tunaweza siku moja kama tukiwa tunapiga story tukamuuliza hii 8 ina siri gani katika maisha yako, kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 4 aliachia Dodo, tarehe 8 mwezi wa 6 ameachia So Hot. So miongoni mwa vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu, nikaona si mbaya naweza nikakujuza katika ngoma hii mpya ya King Kiba, mfalme mwenyewe mwenye muziki wake. Kama ambavyo unafahamu, siku ya jana Alikiba alikuwa live kupitia YouTube channel ya Kingsi. Alizungumza vitu vingi sana kupitia ile YouTube channel ya Kingsi, na miongoni mwa vitu ambavyo alitujuza ni kwamba ataachia ngoma yake na kwenda kwa jina la So Hot. So watu wengi wakawa wanatamani kujua hichi kitu cha moto cha moto So Hot, yani ni zaidi ya utamu, ni zaidi ya vile ambavyo unafikiria kitakuwa kikoje. Basi ile shauku ikawa kubwa kweli toka alivyoanza kuifanyia promotion, takriban kama siku 4 hivi amekuwa akifanyia promotion hii ngoma. Sasa asubuhi ya leo akaweza kuachia audio, na tunaona pia mabadiliko yameanza kutokea pia kwa Alikiba. Anaanza kuachia audio then anakuja kuachia video. Hichi ndicho kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kusifiwa na Billboard kwamba kitu kinakuwa kimoja ila unakitengenezea utofauti tofauti. Unaanza na audio unaiachia, inaingiza watu, inaingiza pesa, inaenda trending. Baada ya hapo unakuja unaachia video, watu wanaitazama, inaingiza pesa, inazidisha subscribers katika YouTube channel yako, inaenda trending, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona pia baadhi ya wasanii wameanza kuinuka, miongoni mwao ni Alikiba. Kwa upande wa audio ya Alikiba alivyoiachia ile asubuhi ya leo, mpaka dakika hii iko namba 7 on trending na imeweza kutazamwa zaidi ya mara 182,000 katika YouTube channel yake. Ile audio tu. Ukienda kwa upande wa video, ndani ya masaa 2 ambayo ameiweka imeweza kutazamwa zaidi ya mara 100,000 katika YouTube channel yake ambayo inaitwa Kings Music Record, ambayo ina subscribers 265,000. Ujue ukumbuke kwamba YouTube yenyewe ina subscribers wachache sana, tofauti na YouTube za watu wengine ambazo zimekuwa kubwa. Kwa hiyo video imekuwa nzuri, baadhi ya watu wameenda kuitazama pale, kila mmoja akaanza kutoa maoni yake. Nikasema si mbaya, kwa upande wako pia unaweza ukatupatia maoni yako, wewe unaionaje video ya Alikiba? Audio ameproduce Kimambo, producer Kimambo. Kimambo ni producer mzuri sana, ndiye ameproduce ngoma ya So Hot ya Alikiba. Lakini mbali na ngoma ya Alikiba amewahi kuproduce ngoma nyingi ambazo zilifanya vizuri. Miongoni mwao ni ngoma ya Marioo inaitwa Inatosha. Kama unafahamu ngoma ya Marioo ya Inatosha utakuwa umenielewa kabisa na maanisha ni producer wa namna gani, kwa sababu ngoma ya Marioo ile Inatosha bwana imefanya vizuri zaidi. Lakini pia aliproduce ngoma ya Lulu Diva ambayo amemshirikisha Rich Mavoko inaitwa Oh Lakini pia aliproduce ngoma ya Lulu Diva pia inaitwa Mapopo. Kwa hiyo ni producer mzuri sana. Sasa ndiye ameproduce ngoma hii ya Alikiba inaitwa So Hot, anaitwa Kimambo. Ukimwona ni dogo fulani tu hivi, lakini anafanya vitu vikubwa sana. Ukisikiliza audio the way ambavyo ina sound vizuri. Sijajua kwa upande wako unaichukuliaje, lakini pia ukienda kwenye upande wa video, baadhi ya watu wameweza kutoa maoni yao tofauti tofauti. Ingawa kuna baadhi ya watu pia ambao wameweza kutoa maoni yao wanasema kwamba katika hili hawaungani na Alikiba kwa sababu wao wanasema kama video haijakaa vizuri, kwa sababu video yake umeona mandhari yake amefanyia kule kule ambapo alifanya Dodo Zanzibari, lakini pia namna ambavyo anakunywa madafu yule dada Alikiba anakunywa dafu pia, kuna sehemu kuna lile soka la ufukweni wanacheza nini vitu kaa hizo. Kwa hiyo ni video ambayo location yake imeshutiwa Zanzibari. Lakini kwa upande wa baadhi ya mashabiki wanasema Alikiba ni bora angeiacha Dodo ikaendelea kuendelea, kwa sababu ngoma ambayo amewaletea ni kama hawajaielewa zaidi. Sijui kwa nini wao wamewaza hivyo, lakini baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza tofauti. Kuna baadhi ya watu wanatoa maoni wanasema kwamba ngoma imekuwa kali zaidi, lakini wengine ndo kama ambavyo nimekujuza wanasema kwamba ni bora angeiacha Dodo ikaendelea kuishi kwa sababu ngoma aliyoileta haijawa nzuri sana. Kuna mdau mmoja ambaye alikuwa ananipa mawazo akasema kwamba unajua Ali akipania kitu huwa akifanyi vizuri. Ali alivyotoa Dodo imekuwa ni kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe Dodo imetazamwa zaidi ya mara 5,839,118. Ni miongoni mwa ngoma zake kutoka mwaka huu 2020 ilivyoingia imefanya vizuri zaidi. Akaniambia unaona namna ambavyo Dodo ilikuwa kubwa ikawa nzuri zaidi, So Hot imekuja kuwa ya kawaida. Akanitolea mfano akaniambia kipindi Alikiba ametoa Seduce Me ilikuwa ni ngoma kubwa sana, mpaka ilifikia wakati akawa hadi anawaumiza watu akili wafanye kitu gani waweze kuizidi Seduce Me. Lakini ulitazama ngoma aliyoitoa baada ya kutoa Seduce Me, alitoa Mvumo wa Radi, haikuwa kali, haikutisha, akatoa Mvumo wa Radi. Kila mmoja akana sema ya kawaida. Ndicho ambacho kimeonekana kwa upande wa Dodo na So Hot. Dodo imekuwa kubwa mno mpaka watu wakawa wanasema kwamba da, yani ngoma ni kali. Alafu amekuja kutoa So Hot imekuwa ya kawaida. Ndo mdau alikuwa anafikisha mawazo yake hivyo, akaniambia kwamba kuna hichi na hichi. Nikasema okay, mimi katika hilo sina neno, lakini tukizungumza na mashabiki, watazamaji wa YouTube channel yetu ambao ni mashabiki wa Alikiba, na hata kama sio shabiki wa Alikiba unaojua mziki vizuri, unaweza ukadropisha comment yako ukatuambia katika hili unalizungumziaje, kwa sababu kila mmoja amekuwa akizungumza kwa namna ya tofauti kumsifia, wengine wanampondea, huyu anazungumza hivi na huyu anazungumza hivi, ili kile kitu kizidi kukua zaidi na kufanya vizuri. Kwa hiyo katika video ya Alikiba kila mmoja amekuwa akitoa mawazo yake kwa upande wake. Drop your comment alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, asante sana.
Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote, wazee vijana rika zote, naomba jamaa msikose, kila day, kila day. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV. Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote, wazee vijana rika zote, naomba jamaa msikose, Hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV, usikubali kuhadithiwa. Hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV, burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV, burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.